Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Haya, Mheshimiwa, tunaendelea. Nilimtaja Mheshimiwa Mwita Waitara, Mheshimiwa Suma Fyandomo na Mheshimiwa Hawa Chakoma wajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupeleka fedha ya kujenga VETA Tarime shilingi bilioni 1.4. Lakini pia nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kulipa baadhi ya madai ya watumishi ikiwepo walimu wetu. Lakini pia naongeza Mheshimiwa Rais kwa kupeleka vishikwambi ambavyo vimesaidia pia kupeleka teknolojia, lakini kurahisisha pia mawasiliano. Nampongeza Mheshimiwa Rais kwa jambo kubwa hili ambalo ameruhusu tufanye mjadala wa kupitia mitaala ya elimu. Ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti katika eneo hili, hili ni jambo muhimu sana. Tunazungumza Watanzania wa leo na kesho na vizazi vijavyo. Tujipe muda wa kutosha kutafakari jambo hili. Tunahitaji kupata muda wa kujadiliana. Yako maswali yanahitaji kuwa na majibu. Kwa mfano, tumesema kwa Mheshimiwa Waziri amesema Januari mwakani 2024 wanaweza kaanza utekelezaji. Tungependa tuambie Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, mkakati wa kuwa na utekelezaji huo ukoje? Zile shule za zamani za ufundi umekarabati lini? Vitendea kazi umepeleka lini? Vya kisasa kwa maana ukarabati makarakana na nini? Lakini vile ufundi umesema kwa muda mrefu, walimu wameandaliwa lini? Wabobezi wenye taaluma hiyo. Kwa hiyo mambo ni muhimu. Unaona watu wanauliza Zanzibar kule darasa la kwanza mpaka la saba. Hapa mnapendekeza Tanzania bara la kwanza mpaka la sita. Tumetajua mifano maeneo mengine nchi ambazo zimefanikiwa. Mnafanya reference wapi? Mambo hayo yote Mheshimiwa Mwenyekiti yanapaswa kujadiliwa kwa kina ili tupate kitu cha maana sana. Wamependekezwa hapa pia ni vitu kupitia sheria ya elimu. Twende kwenye sera, twende kwenye mitaala na tutengeneze kitu ambacho kitadumu kwa miaka 100 ijayo. Tutengeneze Tanzania ambayo inaonekana kwa macho, tuchore roadmap ya nchi yetu kwa upande wa taaluma. Lakini vile vile watu wanahoji hata lugha ya mawasiliano. Ili ni muhimu pia tukakubaliana kama taifa. Tunatoka hapa tunaenda wapi? Kila mtu aweze kuridhika na tuweze kwenda mbele. Lakini pia maeneo yetu, kwa mfano mimi ni eneo watu na wakulima kule, mitaala ambayo inatengenezwa, tungetarajia watu ambao kuna uchimbaji kuwa na fani ya uchimbaji kuanzia level ya chini kabisa. Mahali ambapo kuna kilimo kuwa na fani ya kilimo proper na vifaa viende vya kisasa. Mahali ambapo kuna uvuvi kwenye maziwa na bahari, lazima mitaala ya kuvua iwepo ya kisasa, ili tukimaliza jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe tumefanya once and for all na watu wetu waweze kunufaika, tupunguze shida kubwa ya ajira katika nchi hii. Jambo la pili Mheshimiwa Mwenyekiti ni ubora wa elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeangalia matokeo ya kidato cha 4 kwa miaka mitatu. Kwa mfano 2020 waliopata division 1 mpaka division 3 walikuwa 152,909. Division 4 mpaka 0 318,148. Hao waliofeli ni asilimia 65 Mheshimiwa Mwenyekiti. 2021 waliofanya form 4 waliopata division mpaka 3 ni 173,422. 4 mpaka 0 310,398. Asilimia 62 hao walifeli. Lakini 2022 Mheshimiwa Mwenyekiti, waliofanya mitihani kwa watu darasa la kwanza mpaka la tatu 192,348. Lakini la 4 na 0 328,000 kwa ujumla wake kwa miaka mitatu hii. Maana yake waliopata division 1 mpaka 4 ni asilimia 34, zilizobaki walifeli kwa lugha nyingine. Hawa wako mtaani. Hiyo nimesaiti miaka mitatu. Sasa lakini kuna shule moja hapa nimeona hapa mwaka 22 kwa mfano, division 1 walipata wawili, division 2 wakapata 6, division 3 wakapata wengine wote katika watu 200 walipata 4 na 0. Sasa hii maana yake ni dalili mbaya kwenye ubora. Sasa nini kinachangia Mheshimiwa Mwenyekiti hapa? Mimi nazungumza kama mwalimu na mbunge wa vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusijifiche ukaweka kichwa chini kwenye katani alafu huku nje ukasema umejificha. Lazima tuambizane kweli. Tuna mapungufu makubwa kwa mahitaji ya elimu kwa walimu wenyewe. Ukiacha upungufu kwa maana ya idadi, hao walimu wanaweza kufundisha? Unaposema anafundisha hesabu anaijua, Kiingereza anafundisha anakijua, Kiswahili hicho anakijua, Kifaransa anakijua, au ni walimu ambao wanafundisha Kiswahili kinge shuleni? Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shida Mheshimiwa Profesa Mkenda, kazi ya kufanya ziada.
Hao walimu wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii performance ndio maana unakuta kuna ukinzani kati ya shule za watu binafsi na shule za serikali. Hao watu binafsi wana walimu wa kutosha kila somo. Watu shule za serikali hakuna walimu wa kutosha. Shule za private kuna wanafunzi idadi ndogo darasani. Shule zetu tuna 100,000 mpaka 200,000 kwenye darasa moja. Hao private wana motisha A moja 100,000, hao wa serikali hawana motisha. Lakini hao private wana usafiri, wana chakula shuleni, wana ratiba mpaka ya chakula. Wa serikali hatuna. Hao Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu wetu vijijini hawana nyumba. Leo tunazungumza matundu ya vyoo hayatoshi. Mwenyekiti, lazima tukae kama wabunge tuzungumze hali halisi. Na hii imepelekea profesa kwa kweli katika sehemu ambayo mimi mlinikwaza sana Wizara ya Elimu ni kitendo cha kuondoa ranking. Yaani shule tunajua kabisa kwamba kama mwalimu analipwa vizuri, kama mwalimu ana usafiri, maeneo mengine wana ratiba ya chakula, alafu ana wanafunzi wachache, anaweza kumfuatilia mwanafunzi mmoja mmoja. Obviously performance ya huyo wanafunzi wachache itatofautiana na performance ya mwalimu ambao ana wanafunzi wengi na hana sehemu ya kufikia na ana madeni na mshahara ni mdogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo lazima tulizungumze. Unapotaja shule imefanya vizuri, hivyo ni vigezo. Tunazo maabara ambayo ni magofu, haijakamilika. Wenzetu wana maabara lakini wana vifaa. Tuna walimu wachache wa hesabu. Hivi kama una shule ambayo form 1 mpaka form 4 hakuna mwalimu wa hesabu, unatarajia apate kwenye mtihani? Hiyo miujiza inatokea wapi? Sasa profesa, ungetuonyesha mpango wa serikali kupata walimu wa hesabu wa kutosha nchi, mpango wa serikali wa kuleta walimu wa sayansi wa kutosha, mpango wa kuajiri walimu wa Tanzania ambao wako mtaani. Na kwa taarifa yako profesa na mheshimiwa mwenyekiti, sasa hivi vijana wetu wamekata tamaa kwenda kusoma masomo ya walimu, wanaona kama ni fani ambayo hawapati ajira huko mtaani. Kwa hiyo niombe mheshimiwa mwenyekiti, jambo hili pia liangaliwe upya, tupeleke walimu, tuboreshe mazingira ya kazi, watoto wetu wasome, vinginevyo kuzuia ranking. Eti unafanya biashara, unajidanganya tu. Walimu wana magrupu, wanafunzi wana magrupu, wazazi wana magrupu, wanafunzi tunawasiliana. Na ukweli hata mimi watoto wangu wanasoma private. Mtoto wangu wa form 2 anaweza kumshinda mwanafunzi wa kawaida wa form 4. Mimi naangalia, mimi ni mwalimu naangalia hata anachokifundisha. Mazingira ya kufundishia na kujifunzia lazima yaboreshwe. Kwa hiyo nilikuwa naomba hilo lifanyike vizuri sana. Lakini kwa mfano mheshimiwa mwenyekiti, mimi ni mbunge wa Tarime Vijijini jirani na Kenya. Kenya walimu wa serikali ndio wanalipwa vizuri zaidi kuliko private. Na ndio fanya research. Kwa hiyo ina maana Kenya unapoenda kuomba kazi, waliokosa kazi serikalini ndio wanaenda private. Kwa nini? Wanalipwa vizuri zaidi na motisha ni kubwa. Tunaweza kuiga jambo zuri, si vibaya, tukaiga na kuanza kwa maana kwenda kuboresha. Mheshimiwa mwenyekiti, muingiliano wa usimamizi wa elimu. Ni kweli kuna mapungufu kwenye private, wana michango mingi, wana masharti mengi, lakini tuwe na chombo huru cha kuwasimamia. Hivi mimi nimeamua kupeleka mtoto wangu private kwa kipato changu, alafu unakuja kuniwekea masharti. Tuboreshe shule za serikali ambazo wananchi wengi maskini wanapeleka watoto wao. Watu walipeleka Kenya, walipeleka Uganda, walikuwa wamerudisha. Kwa mtindo wa sasa hivi tena watu wameanza kwenda Kenya na Uganda. Tuboreshe shule za serikali, tuajiri walimu, tujenge maabara, tuboreshe huduma motisha, alafu tushindane. Ila kwenye level ile ya chuo kikuu, mimi natofautiana na wenzangu kwamba mtoto wa waziri akope sawa sawa na mkulima kule Kaangaliani kule Nyabitocho. Mimi nadhani tuliangalie vigezo vya mikopo ya elimu ya juu vinaweza kuangaliwa visiwe fixed. Mtu alikuwa ni mtumishi angeweza kusomesha mtoto, sasa amestaafu au anaumwa au mtu sio mbunge. Tuangalie vigezo, hali halisi ya maisha ikoje. Tusikariri mambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maombi yangu Mheshimiwa Waziri, nina shule zangu 6 nguvu za wananchi. Shule ya Kubiterere, Kimusi, Nyagisia, Barata, alafu Nchuku, Nyanungu. Hizi shule mpeleke wakaguzi kule, zifunguliwe. Wananchi wangu wamechanga pesa wenyewe, wamejenga shule, wanataka watoto wao wasome ili tushindane na watu. Kwa watu tulichelewa sana kwenda shule. Kwa hiyo tunaomba hiyo Mheshimiwa Waziri hilo ifanyie kazi, lakini wale wakaguzi wa udhibiti ubora wale hawana hata magari. Posho zenyewe wanaenda kukagua huku wamekopwa, yani hajalipwa, anatangulia kazini. Alafu anataka kaguga shule nzuri aridhike. Unakuta wanafichwa fichwa. Sasa wamepokelewa, akapewa hata chakula, akapewa sehemu ya kulala, akahifadhiwa, wanakaguaje? Equip hiyo department ya udhibiti ubora. Watu wao FM wao sawa sawa, wakague na vigezo tuvijue na kusiona mendas. Hata mkifungia shule kwenye matokeo, wazazi wanaumia sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Wazazi wametoa hela mamilioni, unafuta matokeo, Unaadhibu watoto na wazazi, adhibu shule, adhibu wale wataalamu wetu wale, msimize wazazi, wanaumia sana. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, niunge mkono hoja Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, mwalimu wangu. Nitaka niombe kwa waheshimiwa wabunge, mkiangalia kwenye uchaguzi, ukitaka kujua anachozungumza Profesa Magamba ni kwamba wakati wa uchaguzi hivi ni wananchi wangapi ambao wanashindwa kupiga kura, wanaandikiwa? Ni wazi kwamba ni wengi. Tupeleke mfumo elimu ya watu wazima kwa kila kijiji, wale ambao wapo tayari kusoma wasome. Kuna wengine hawasomi kwa sababu hawana nafasi, kuna wengine wamesoma hakusoma sababu ya malezi. Tutoe fursa kwa wote, kama ambavyo tumetoa fursa kwa wale ambao wamepata ujauzito na changamoto mbalimbali kurudi shuleni, basi na hawa ambao hawakusoma vijijini wasome kwa hiari, na walimu wapo na vijana wetu wapo. Pendekezo muhimu la mwisho kwenye ualimu,
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mwita, kengele yako ililia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hoja ni muhimu, naunga mkono kwa nguvu zote, tupate mjadala wa kutosha kwenye mitaala ya elimu.
Asante sana.